Anafahamika kama Miriam Jackson, anakwambia tunakubali. Anatupa time nyingine ya kuweza kuongea na mtumishi wa Mungu Pastor Caesar ambaye kimsingi anakuja sisi hapa kuweza kutupa mawili matatu na tunabarikiwa zaidi kupitia yeye. Karibu sana Pastor Caesar.
Asante sana, asante sana.
Habari ya kwako?
Namshukuru Mungu. Kwa vyema.
Naomba nikupe pole kwa sababu hata nikisema labda nilinyamazie ndani, Watanzania wameona.
Mm. Mm.
Ya, social media imekuwa ni pana.
Mm.
Mimi wakati wiki hii naendesha alinitumia sasa wewe usitaki kujua naendesha nini.
Unaendesha gari? Okay.
Wewe ushaelewa sasa. Mbona vitu vingi mpaka unataka mpaka watu waelewe?
No, nilikuwa nauliza tu.
Basi akanipigia simu mke wa Noel Tenga, Nice.
Mm.
Aliangalia kwenye profile picture ya Dr. Eliza.
Mm.
Akaona ile picha ambayo ameweka, alinipigia.
Mm.
Basi niko hoi, ananiambia bwana Jimmy, vipi mbona sielewi? Nikamwambia uelewi nini? Mama vipi tena? Dr. Eliza vipi? Haya, hiyo haitoshi. Rockfield ambaye ni tuko naye hapa Klaus. Naye akaniuliza, Jimmy vipi? Mbona sielewi? Nikamwambia jamani, unajua miili yetu lazima kidogo iende garage ikarekebishwe.
Mm. Mm.
Hata mimi naumwa narudi naenda garage, natoka naendelea na uzima.
Mm.
Kwa hiyo Watanzania wanaelewa, usifikie waelewe, wanajua.
Yeah. Yeah, namshukuru Mungu yale yamekuwepo, lakini kwa sababu yake Kristo tumepita katikati ya yote hayo.
Ndio. Mm.
Na hivi ninavyoongea sasa hivi Dr.
Mhm. Mm, mm.
Elizabeth yuko gado, wanasema Waswahili, yuko gado, yuko vyema, yuko kamili kabisa.
Mm. Mhm. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili hilo.
Mm.
Tumetoboa.
Limepita hilo.
Yaani hilo limepita, tumelisahau.
Lilishapita.
Litakuwepo kwenye historia, litakuwepo tu kwenye reference tu za teaching na nini.
Kwa nini?
Yeah.
Lilishapita hilo.
Ndio maana yani hili limekuja kwa sababu ya utukufu tu wa Mungu utimie.
Mm, mm.
Maana mahala fulani Yesu akawa, wanafunzi wake wakamuuliza Yesu, Bwana, huyu ni nani?
Mhm.
Ni nani katika hawa familia ya huyu mtu ametenda dhambi?
Mhm.
Yeye au wazazi wake? Maana naona anapata shida.
Mhm. Mhm.
Yesu akawaambia hamna, yeye wala wazazi, isipokuwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo hata Eliza yote yaliyotokea ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Mm.
Amina.
Mm. Mm.
Na utukufu wa Mungu umeshadhihirika, basi tunasonga mbele.
Mhm. Amen.
Yeah.
Hilo ndio jambo zuri. Hilo ndio jambo zuri.
Yeah.
Karibu.
Yeah, namshukuru Mungu kwa sababu leo nimekuwa nakuja, na wakati nakuja nimekuwa naimba huu wimbo, ningependa labda tu nani tu kipindi kile, sijui
Mm. Mm. Mm.
Leo umeendesha gari gani?
kama unakumbuka gari gani.
Leo umekuja na gari gani?
Sawa mkorofi. Sawa mchokozi,
Sawa.
No.
sawa mchokozi sana.
Basi tuseme kilokole, kwa utukufu wa Bwana umekuja na gari gani?
Wakati nikija na ile Prado yangu. Yeah. Nikawa naimba tu, alafu nikawa najikuta wakati mwingine hata naachia steering, alafu nakumbukia zile namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta na hivi, unaijua hiyo?
Ilikuwa sema si tena tusije kulielewa hilo. Hilo tena.
Niendako na
Kienda sokoni, nikienda Tandale,
namkuta, namkuta, namkuta,
nikienda shuleni,
Umenikumbusha shuleni.
namkuta, namkuta,
nikienda kazini,
Namkuta, namkuta.
namkuta,
namshangaa Bwana Yesu kila niendako namkuta.
Namshanga.
namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta.
Hapo mmetua mwende mkashuhudia hapo.
Namshangaa Bwana Yesu kila.
Hatari sana. Ilikuwa mkenda kushuhudia.
Hapo inapigwa pambio, usifanye mchezo.
Wewe. Inapigwa.
Pacha kabisa.
Hatari kabisa. Mnaenda kushuhudia nyumba tu nyumba. Ah, wewe acha kabisa hiyo.
Kuna mtu ana kigoma chake yuko kwenye benchi nyuma huko. Akakuta ngoma au akakuta nini ndoo. Alafu kageuza.
Au kisadolini kile. Umekumbuka nini hapo Pastor Caesar?
Mungu ana watu.
Nini umekumbuka?
Yaani unajua nikakumbuka tu hivi hichi kitu tulikuwa tunaimba ilikuwa na maana gani?
Mhm.
Hivi ni kweli? Yaani swali langu baada ya kuimba wimbo nimemaliza, najiuliza hivi ni kweli au tulikuwa tunaimba tu?
Mhm.
Watu tunaimba bila ufahamu.
Yaani tulikuwa tunaimba nini?
Mhm.
Kwamba tunamshangaa huyu Bwana Yesu kila niendapo nimkute. Namkuta. Tumetaja sijui ukienda sokoni, sijui ukienda Songea, ukienda Dodoma, ukienda Marekani, ukienda Uingereza, kote unamkuta.
Mhm. Mm.
Hivi ni kweli?
Mhm.
Nimeuliza hayo maswali sikupata majibu. Yani how? Kama ni kweli how? How hivi ninavyoongea na nyinyi hapa sasa hivi namkuta. How kwa huyu mtazamaji sasa hivi namkuta. How ukienda Dodoma unamkuta. How? Nikasema then kuna siri kubwa sana. Then kuna siri kubwa sana ambayo kanisa hatujafunuliwa kwayo. Hatujaiona kwa sababu haya maneno na kuhakikishia Sam hayaji hewa kutoka hewani. Yanakuja from somewhere. Not from, yani yametokea tu. No. Somewhere yamekuwa revealed. Hata kama hayajaeleweka lakini yamekuwa revealed kwa namna hiyo, yasemwe until time comes. Kwa sababu hata manabii wa zamani walikuwa wanasema, walikuwa wanachunguza chunguza kuyaangalia haya yanayosemwa, wanayoyasema wao. Unajua, yani wanachunguza maneno wanayoyasema ya wao. Wanayasema lakini hawajui inakuwa lini. Wakina Isaya wanazungumza tu, anasema nani bikira atachukua mimba, sijui vidanda. Yani ni maneno anayasema lakini bado anajiuliza kwani ni kivipi? Lakini ameyasema. Yani anakuwa moved by the spirit to speak, lakini hajui nini. Kwa hiyo anasema walikuwa wanatafuta kuona haya mambo yatakuwa lini. Itakuwaje? Kivipi? Anachukuaje mimba bikira?
Ndio.
Anaanzaje? Hii mtoto anaingiaje? Yani anajiuliza. Anasema kuna mara anasema watakuja makosa yao yote yatafunikwa, hayataonekana. Itakuwaje? Mimi ninavyojua Bwana hekaluni kule haya hawana mchezo. Unapoongea habari ya dhambi hawana mchezo. Lakini ghafla huyu Zaburi anakuja anasema ana heri yule asiyehesabiwa makosa yake, aliyositiriwa, aliyofunikwa, dhambi yake isionekane. Haya yatakuwa lini haya mambo? Wanajaribu kuchunguza japokuwa wanayasema wao wenyewe. Kwa hata sisi naona tulikuwa tu ni manabii. Tunayazungumza haya maneno, tunayahimba tu, tunamshangaa Bwana Yesu kila tuendako tunamkuta. Lakini pia tunaweza tukakaa tukajiuliza, inakuwaje?
Acha vipi
Ukienda kwenye mikutano unasikia yule Yesu Mnazareti yuko hapa. How? Alafu kuna mara tunasikia maneno yanasema katikati tuliko wawili, katikati yenu nitakuwepo. How? Umeshaniona eh? Kwa hiyo hayo ndio maswali ambayo nimejiuliza sana na nikasema basi sio vibaya tukashare tu hicho, tukakiona kinakuaje, tukakiona kikoje, maana sio kitakuaje, tukione kikoje ili kuimba kwetu kukamilike.
Amen. Amen.
Amen.
Umeona, eh?
Jambo zuri hilo.
Ili tukiimba sasa tunamshangaa huyu Bwana Yesu kila tuendako tunamkuta, basi iwe kweli tunamkuta.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya kuimba huo wimbo ya ni washukuru watazamaji kuwepo. Niseme nyinyi mmebarikiwa kusikia haya maneno ya uzima. Kusikia tu, yani kusikia tu umebarikiwa. Na nimpe pole mpenzi wangu, nimwambie umekwisha kupona.
Amen.
Mungu ni mwema sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tusome leo kwenye digi ipo.
Digi kama kawa.
Tukisoma kwenye Waefeso tunazungumza huyu tunamshangaa Bwana Yesu kila tuendapo tunamkuta. How? Wiki iliyopita Jimmy na Sam.
Ndio.
Wiki iliyopita kuna kitu nilikisema.
Ndio.
Ni kitu kigumu. Kwa sababu message nilizopata zipo ambazo zinaonyesha kwamba kuna watu wamekanyagwa.
Okay.
Message zilizokuja kuna watu wamekanyagwa kwenye ile nimekizungumza. Wamekanyagwa kabisa. Na sijui niseme wameumia au vipi, lakini wameonyesha hisia zao kuhusu hicho nilichokisema. Katika maana kwamba uwezi ukatuambia sisi kwamba tusimsubiri Yesu aliyosema anaenda kutuandalia makao. Hiyo imewachanganya sana. Yaani sisi tunajua kabisa yeye amesema naenda kuandalia makao. Na kuna watu wameshakaa chini wakajipigia hesabu kwamba makao yao sio ya kawaida. Mention yani sio ya mchezo. Mimi kuna mtumishi mmoja nishamsikia akifundisha kuhusu makao. Na mimi nilikuwepo wakati anafundisha, na tukaambiwa kwamba sisi Ambao tuko karibu ya yeye huyo mtumishi. Makao yetu sisi yatakuwa karibu sana na yeye Yesu mwenyewe.
Kwa hiyo utakuwa na apartment.
Nyumbani kwa Yesu. Apartment zetu sisi ziko karibu sana kwa sababu ya uhusiano wa sisi kwenye huduma yetu ambayo tupo na Yesu.
Na Yesu.
Uhusiano wetu ni mkubwa sana ukilinganisha na wengine dunia nzima. Kwa hiyo sisi apartment zetu ndio tunakaa mtaa mmoja na Yesu.
Mimi nitakuwa na kauswazi. Kama ndo mambo, kama ndo mwenyewe ndo hivyo.
Umeona eh? Na kwa sababu ya kusema hivyo vitu vimewaingia sana watu kwenye kichwa kwamba Yesu ameenda kuandaa mahali, akimaliza kuandaa mahali atakuja atuchukue, atupeleke, ataenda atuchukue. Kwa hiyo tuna mawazo, yule ambaye anaishi kwenye makuku, kwenye nyumba ambayo yenyewe haieleweki, anawaza ile mansion yake itakavyokuwa, ataenda kukaa kwenye nyumba sio ya mchezo na vitu kama hivyo.
One day yes.
Umeshaniona? Na wengi wanakuwa na mawazo tu kwamba kwa sababu maisha tu huku yamemchapa, anawaza tu anataka aondoke ili aende huko kwenye hizo nyumba. Kwa sasa inapokuja issue nasema jamani, Yesu hakumaanisha hicho. Yesu kwenye Yohana 14 hakumaanisha hicho. Hakumaanisha kwamba ameenda kuandaa mahali, alafu akishamaliza kuandaa mahali atakuja sasa atuchukue sasa atupeleke huko kwenye hayo majengo. Hakuna, Yesu sio mjenzi wa majengo. Yesu alivunja majengo. Yesu kwenye Mathayo 24 anazungumza na wanafunzi wake, wanamuonyesha habari ya majengo, sababu wanafunzi wake walikuwa wanashangazwa na jengo la hekalu. Yeye anawaambia, hilo jengo ndio mnaliona hilo, basi mimi nawahakikishia hilo jengo nitalivunja. Halo? Nitalivunja hili jengo. Nitalibomoa hili jengo. In fact, kati ya makosa ambayo Yesu alimsulubisha ni habari yake ya kusema kwamba atavunja hekalu. Nitalivunja hili hekalu hili. Nitalibomosha chini lote. Alafu ndani ya siku tatu nitalijenga.
Hatari.
Ndani ya siku tatu nitalijenga.
Mtalijenga.
Atajenga nini? Atajenga jengo.
Tujenge hekalu.
Atajenga hekalu ndani ya siku tatu. Na wale jamaa wakamwambia, wewe akili yako sio nzuri. Baba zetu wamejenga hili jengo for over 40 years.
Wewe utalijengaje kwa siku tatu?
Wewe utalijengaje kwa siku tatu?
Ndio kusema Yesu angekuwa kipindi hiki, wangempeleka kwa mkemia akampime.
Wewe una pepo.
Kwa siku tatu atalijenga.
Inawezekana labda alionja vitu.
Akaambia hebu kampime kwanza.
Kapime kwanza.
Kwa hiyo Yesu kwanza anaanza kutoka kwenye majengo. Kwa sababu watu wamekaa kwenye majengo. Wanaangalia majengo, wanaliangalia hekalu. Hekalu lilikuwa limejengwa kwa golds, kwa nini, kwa nini? Lilikuwa ni jengo la gharama kubwa kuliko jengo lolote ambalo walikuliona. Mimi sidhani kama kuna jengo lingine lina gharama kama lile. Sasa hivi ninavyoongea, hakuna. Kwa sababu lilikuwa limejengwa kwa gold. Pamoja na materials zingine zote zote, lakini gold ni sehemu kubwa. Mimi sijaona, sijui kama kuna jengo duniani sasa hivi limejengwa kwa gold. Sidhani. Kwa hiyo lilikuwa ni jengo la thamani kubwa. Wote wanataka kwenda kuliona, wote wanalitukuza, wote wanaliinua, wote wanaliona liko juu sana. Alafu Yesu anakuja anasema hii ni takataka, mimi nitaivunja. Alafu baada ya kuivunja ndani ya siku tatu nitajenga jengo lingine. Si kama nimeeleweka ninachosema sana. Nitajenga jengo lingine. Kwa hiyo anatoka kwenye majengo anaenda kwenye jengo lingine ambalo sasa kanisa linatakiwa sasa lilifahamu hilo jengo. Ambalo yeye ndio anakuja kulizungumza kwenye Yohana 14, anasema mimi naenda kujenga. Kwa sababu amesema ndani ya siku tatu atakuwa amejenga jengo lingine baada ya kubomoa hili. Na Yesu alipokufa msalabani, hatuna muda wa kusoma sana maandiko. Wewe utakuwa unapitia tu. Mimi naongea tu na watu ambao wameshasoma sana Bible.
Sawa.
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 Wakati Yesu anasulubishwa msalabani, jengo lilipasuliwa. Mapazia yalipasuliwa. Ni ishara kwamba jengo linabomoshwa. Akafa. Na yeye amewaambia kule kwamba nitalibomoa hili jengo na baada ya siku tatu nitalijenga lingine. Akimaanisha kwamba nakwenda msalabani, nakufa, nikisha kufa baada ya siku tatu nitafufuka. Na nikifufuka nitakuwa nimejenga jengo lingine ambalo sasa Mungu atakuwa anakaa humo. Sio jengo ambalo nyinyi mmezoea kusema kwamba Mungu anakaa kwenye hekalu. In fact hata lile hekalu lilivyojengwa Mungu hakuwahi kukaa mle. That's the news. Mungu hakuwahi kukaa mle. Kwa sababu kwenye Isaya 66 anasema kwamba Mbinguni ni kiti changu cha enzi, duniani ni sehemu ya kuweka tu miguu yangu. Mtanijengea mimi nyumba gani hata mimi nikae? Kwa hiyo hata lile jengo alilojenga Mungu still bado hakukaa mle. Kwa sasa anakuja anajenga jengo lingine ambalo ndilo yeye atakaa, ambalo sio Yerusalemu, sio hekalu la Suleiman, sio kabisa, kwa sababu huko nyuma aliahidi kwenye uzao wako Daudi, anamwambia Daudi, kwenye uzao wako Daudi, huyo mzao wako ndio atakayenijengea.
Mm.
Daudi nani mtoto wa Daudi alipokuja
Suleiman.
Suleimani alipokuja akaona ile prophecy ambayo Mungu alizungumza na baba yake Daudi kwamba mtoto wake atamjengea jengo. Kwa hiyo Suleimani akakimbia na ile prophecy akijua kwamba ni yeye ndio mtoto wa Daudi, anatakiwa ajenge lile jengo, akajenga hekalu. Lakini haikuwa idea ya Mungu kujenga lile hekalu kwa kupitia Suleiman, kwa sababu Suleimani hakuwa na hiyo haki ya kulijenga hilo jengo. Lakini Mungu akaliacha liwe hivyo. Lakini alikuwa anajua mtoto wake atakuja mwingine ambaye atalijenga jengo, ambaye huyo mtoto ni Yesu Kristo.
Mhm.
Amen.
Mhm.
Amen.
Sasa nafikiri kuna mahala ushasikia wanasema mwana wa Daudi.
Mm.
Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Sasa ushasikia hilo neno?
Mm. Mm.
Yule ndio ambaye Mungu alizungumza na Daudi kwamba mtoto wako atalijenga jengo.
Mhm.
Sulemani akadaka juu kwa juu akajenga jengo.
Mhm.
Daudi alijaribu kujenga jengo, Mungu akamwambia wewe huwezi kunijengea jengo, mikono yako ina damu,
Mm.
ina dhambi, maana yake huwezi kunijengea jengo.
Mhm.
Sasa huwezi kuniambia kwamba Daudi alikuwa na dhambi, Sulemani alikuwa hana dhambi.
Ah, Suleiman alikuwa hatari. Turtles.
Sulemani alikuwa hatari zaidi.
The turtles.
Zenini?
The turtles.
Suleiman.
Hatari sana.
Daudi alikataliwa, Sulemani akaja akajenga.
Mhm. Ndio.
Yani Daudi alikuwa mtakatifu far from Suleiman.
Mm.
Lakini hakuruhusiwa kujenga jengo.
Sawa.
Sulemani amekuja kujenga jengo. Aliachiwa tu, sawa, jengo liwepo hapo na Wayahudi wakaendelea kuliabudu lile jengo, lakini halikuwa jengo halisi la Mungu ambalo alikuwa analitaka.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa Yesu Kristo anapokuja, anakuja sasa anasema mimi hili jengo ambalo alijenga Suleiman sio mpango wangu na babangu.
Mm. Mhm.
Tutalivunja hili.
Mhm.
Kwa sababu hili ndio linawapotosha watoto wa Mungu, wanashindwa kuniabudu mimi katika roho na kweli.
Mhm. Mhm.
Upungue kwenye Yohana 4 anasema saa inakuja na sasa ipo, wamwabuduo Mungu halisi watamwabudu katika roho na kweli.
Mm.
Sasa watu wanashindwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli kwa sababu wapo kwenye majengo, wapo kwenye vitu ambavyo vinaonekana, kwenye hekalu.
Mm.
Kwa anasema kwa sababu ya hili hekalu ambalo linawapotosha watu, nitalivunja hili.
Talivunja.
Mm.
Na nikilivunja ndani ya siku tatu nitalijenga jengo lingine. Akafa.
Sawa.
Akafa msalabani.
Ndio.
Baada ya kufa msalabani, baada ya siku tatu akafufuka.
Akafufuka.
Yule mwanamke anakuja kumpokea, anamwambia usiniguse kwa sababu sijafika kwa Baba.
Mhm.
Maana yake ni nini? Sijamaliza kujenga jengo. Ili jengo inatakiwa nilimalizie mbinguni kwa Baba, nifike kwa Baba, niwakilishe hii sadaka takatifu kwa ajili ya nyinyi ambao baba yangu alikataa msijenge jengo kupitia Daudi, kwa sababu ya mikono yenu ina damu, ina dhambi.
Mm.
Nataka nipeleke hii sadaka ambayo Waibrania anasema ni sadaka ya milele. Mmekuwa na sadaka nyingi mnazitoa, lakini mnazitoa kila mwaka. Kila mwaka lazima mchinje, kila mwaka lazima mchinje. Iko sadaka takatifu kabisa ambayo sio ya mbuzi wala ya ng'ombe wala ya nini, lakini ya mtoto wa Mungu mwenyewe, ambayo ikifika mbele za Baba yenyewe inaongea milele mema kuhusu ninyi.
Mm.
Kwa hiyo lazima niipeleke hii ifike pale, ipokelewe na babangu. Ikishapokelewa nyinyi, mikono yenu itakuwa safi.
Mhm.
Ikishakuwa safi, mtabadilika kutoka mlipo, mtakuwa jengo
Mhm.
la Kristo, jengo la Mungu ambalo Kristo atakuja akae ndani yenu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio lile analosema kwamba naenda kuandalia mahali, nikishamaliza nitakuja.
Mm.
Juzi tulisoma ile, nitakuja niwakaribishe kwangu.
Mhm.
So I'll come and receive you into myself.
Mhm.
Sio habari ya kuitana kwenda kwenye majengo huko mbinguni.
Mhm.
Habari ya sisi sasa kuwa jengo,
Mhm.
Kuwa
kuwa hekalu.
Kwa hekalu.
hekalu
Je, amjui ninyi ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yenu?
Hekalu la Mungu ndani yenu.
Kivipi anakaa ndani yetu? Kabla ya hapo hakuna mtu ambaye alikuwa Mungu anakaa ndani yake.
Mhm.
Kwa nini? Wote walikuwa na damu kwenye mikono yao.
Mhm.
Wote walikuwa na dhambi kwenye mikono yao.
Mm.
Lakini Yesu Kristo anapochukua ile sadaka, anaipeleka mbinguni, ana clear Kila dhambi, kila damu kwa mwanadamu yoyote ambaye hataamini habari hii ya kufa na kufufuka kwake.
Mhm.
Akisha clear tu mwili wake huyu mtu unabadilika, unakuwa hekalu
Okay.
ambalo ukijifunza kwa muda na kuviangalia vitu kwa ndani, unakuta kuna kitu kinaitwa Yerusalemu. Ushawahi kukisikia? New Jerusalem.
Yerusalemu mpya.
Yerusalem. Wale kwaya gani ile?
Oh, lulu, luka mbinguni.
Wale lulu. KKT Mtoni.
Kule ndani ya Yesu kuna raha ya
Kweli
Hiyo ndio inazungumza habari ya Yerusalemu.
ajabu isiyo na mwisho. Kweli
Kuna moja inazungumza habari ya Yerusalemu.
Yesu nipeleke
kule kwa Baba nikaishi naye yule mbinguni, kwenye
kule
Kwenye mji wa ajabu,
mji wa lulu,
milango.
milango ya ajabu.
milango ya dhahabu.
Unasikia? Anasema Yesu nipeleke kule kwa Baba. Unajua ndio nasema yani Roho wa Mungu amekuwa anasema na watu kwenye vinywa vya waimbaji, kwenye pambio zetu tunaimba, tunaviimba hivi vitu bila kujua maana yake. Lakini iliruhusiwa tu iwe hivyo. Lakini kipindi hichi kimekuja ili haya maneno yawe revealed. Anaposema Yesu nipeleke kule kwa Baba, amaanishi kwamba Yesu atuchukue sisi atupaishe kwenda kule. No, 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 no. Yesu atusanctify, atutakase, tuwe hekalu takatifu la Mungu.
Mtu akikuona hivi,
Mtu akikuona hivi aone hekalu la Bwana, aone mji ule mtakatifu wa Mungu ambao Mungu anakaa ndani yake. Ndio lile neno linakuja kwenye Luka nafikiri.
Okay.
Kwenye Luka, sijui Luka ngapi? Luka 10 na kitu, 17 nafikiri au kitu kama hicho. Mafarisayo wanaongea na Yesu na wanafunzi wake wapo pale. Wakauliza haya. Wakasema hivi hichi ndicho kipindi ambacho, hebu tuisome bwana. Digitali, hebu nenda Luka.
Safi.
Luka 17 nafikiri, kama sijakosea.
Luka 17
17, hebu soma mstari wa 20.
17:20.
Luka 17:20.
Twende 20.
20.
Biblia yangu inasema hapa, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini?
Ndio.
Unasikia? Unasikia haya maneno? Yesu nipeleke, sikia ule wimbo tulikuwa tunaimba. Yesu nipeleke kule kwa Baba. Kwa anaongelea habari ya mbinguni, habari ya ufalme wa mbinguni. Sawa? Sasa hapa Mafarisayo nao wanauliza the same thing. Wanataka kujua ufalme wa mbinguni utakuja lini? Endelea.
Ufalme wa Mungu utakuja lini? Akawajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Yeah. Hapo.
Akawaambia wanafunzi, siku zitakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake mwana wa Adamu, msiione.
So. Na ufalme wa mbinguni utakuja lini? Akamwambia ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza. Leo kanisa linachunguza ufalme wa Mungu. Soma, nenda kwenye Google, nenda kwenye Google tu end of the world. Ufalme wa Mungu unahusinishwa na mwisho wa dunia. Ufalme wa Mungu kuja umehusanishwa na mwisho wa dunia. Kwa hiyo watu wanaongelea mwisho wa dunia. Nenda ka Google, ukigoogle utakuta a lot of times mentioned. Sio mwaka 2000, sio na ngapi, sio mwaka gani, sio. Mimi nakumbuka hivi Sam ulikuwa sijui darasa la ngapi siku ile ambapo tumerudishwa kutoka shuleni. Mimi nilikuwa primary school. Ilikuwa mwaka 80, sio mwaka gani? Tumerudishwa kutoka shuleni eti leo ni mwisho wa dunia. Shuleni. Mimi nakumbuka niko primary.
Hatari. Sisi turudishwa Y2K.
Wenyewe waitugei. Ile ilikuwa huko nyuma kwamba leo ni mwisho wa dunia. Tulirudi nyumbani. Kwa nini?
Hatari.
Kwa sababu kuna watu wanautafuta ufalme wa Mungu kwa kuchunguza chunguza. Yesu amekataa hapa, anasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza, wala mtu asije akwambia upo huko au uko kule. Au haitatokea. Hakipo hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Kwa nini? Kristo alienda kule akatuandalia makao. Makao yenyewe ni nani? Ni sisi wenyewe. Ndio kile anachosema kwenye Yohana 14 pale mwanzo, anasema nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Sasa anapozungumza nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi, watu wamerefaa kwamba ni mbinguni. No, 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 this guy is not talking about mbinguni. He's talking about you. Anaongelea kuhusu wewe, kuhusu ndani yako. Hapo ndipo nyumbani kwa baba yake, kwa sababu ninyi mmekuwa hekalu za Bwana na Mungu anakaa ndani yenu. Sasa msichunguze chunguze, msitafute mwisho wa dunia utakuwa lini, si vikaenda vizuri. Huo ni utoto ambao tumeuimba siku nyingi. Sasa revelation zinapokuja tu receive. Tupokee tu hii revelation kwamba kumbe sisi ndio Ndio hekalu. Kwenye Mathayo 5 Yesu anazungumza habari ya chumvi. Anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Ushasoma pale. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Alafu akimaliza kusema chumvi ya ulimwengu anaongelea habari ya ile chumvi kwamba ikifanya hivi sijui inakuaje inakuaje. Akimaliza tu kuongea habari ya chumvi na habari ya nuru, anakuja anaongelea habari ya mji. Anasema ninyi ni mji. Hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Ushasikia hicho kitu? Hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Anapozungumza habari ya wewe ni mji, maana yake nini? I mean, you are a new Jerusalem. Wewe ndio Yerusalemu mpya ambayo Mungu anakaa ndani yake. Kwa sababu Mungu anakaa Yerusalemu. Mungu anakaa mahala ambapo amepachagua. Na mahala ambapo amepachagua ni Yerusalemu. Sasa this time it's not that Jerusalem in the Middle East. No, he's talking about this Jerusalem. Kwa sababu Mungu anakaa humu ndani. Ukisoma kwenye Waibrania 12, kwenye kuanzia mstari wa 18 ukashuka chini, anazungumza habari ya yaliyotokea wakati huo, wakati wanapokea sheria, wakati wanafanya nini, kwamba kilitokea hivi, kukawa na mangurumo, kukiwa na nini, kukiwa na nini, sheria zinashuka. Hata Musa akasema hapana, sitaki hichi, sitaki vile. Lakini ikifika kwenye mstari wa 22 anasema lakini sisi hatukupokea hivyo. Amen.
Amen.
Hebu tumalize na hiyo.
Sawa.
Waibrania 12.
Waibrania 12.
Hebrews 12. Hebu anza kusoma 18.
18. Waibrania 12. Waraka wa Paulo kwa Warumi
Waraka wa Waibrania 12.
10 na ngapi? 12.
Anza kusoma mstari wa 18.
Nianze kusoma mstari wa 18.
Yeah.
Maana hamkufikiria mlima uwezao kuguswa.
Au kufikiria na ina sound like thinking. No, it's not thinking. Inatakiwa hatukufikia.
Kufika.
Bible ya Kiingereza inasema we have not come. Hatukufikia mlima uwezao kuguswa. Yaani mlima uwezao kuguswa ni upi? Anaongelea Sinai. Endelea.
Uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani, na mlio wa baragumu na sauti ya maneno, ambayo wale waliosikia walisii wasiambiwe neno lolote lingine, maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa.
Uliowaka moto.
Hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe. Na haya yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu ya mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni.
Hello. Hello. Mimi sijui Bwana Sam kama umesikia, mimi sijui na sijui kama mtazamaji yeye amesikia kwamba anaposema kwamba ninyi mmeufikia. Ngoja nisome ya Kiingereza uisikie. Isikie Amplified. Amplified kwenye nataka nisome kwenye 22 moja kwa moja. Moja kwa moja anasema hivi. Jesus Christ. Kwenye 22.
Digitali.
Sikiliza. Sikiliza, ukujua ameongelea habari hiyo kwamba ninyi hamkuufikia mlima uwezao kuguswa. Yaani anaongea na jamii ya Kiyahudi ambayo baba zao walikuwa na Musa, wakaufikia mlima ambayo sheria ilitoka, ambayo wakaambiwa mtu yote akienda kugusa huo mlima amekwenda na maji. Sasa Paulo anawaambia, au mwandishi wa Waebrania anawaambia Wayahudi, ninyi hamkuufikia mlima huo unaoweza kuguswa kama wale walivyokuwa wanaweza kugusa, isipokuwa ninyi mmefikia mlima mwingine. Mlima gani? Sikiliza sasa 22 kwa Kiingereza anasema, but rather you have come to Mount Zion. You have come. You not we will. Look at these sentences. Angalia hii sentence. Sio we will come to Mount Zion. No, no, no. We have come to Mount Zion.
Come.
Sikiliza, we have come to Mount Zion, even to the city of living God. What is this city of living God? I am the city of the living God.
Of the living God. Okay.
The city of the living God, the heavenly Jerusalem. Sio earthly. Kwa sababu ile ya Middle East ni earthly Jerusalem.
Earthly,
But I am the heavenly Jerusalem, where God dwells.
heavenly Jerusalem.
Ukiendelea hapo mbele anazungumza and the countless multitude of angels in the festival gathering. Wakifurahi.
Anaongelea habari ya nini? Anaongelea habari ya damu ya Kristo ipo huko, kwa sababu damu Yesu wakati ule amemwambia yule mama usiniguse kwa sababu sijafika kwa Baba. Sababu alichukua ile damu akaipeleka kule.
Anafanya finishing hapo.
Anaenda kufanya finishing. Halo? Sio kama umenielewa.
Okay.
Kwa hiyo ni kwamba ninaposema namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta, it's not like Jesus physically is there. No, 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 no. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta, namshangaa Bwana Yesu kila niendapo. Yaani kila nikitokea is Christ ametokea. Nikiwa Dodoma namkuta. Nikiwa chumbani kwangu namkuta. Kwa nini? Alienda kutuandalia makao. Afu hayo makao bahati mbaya sana ni mimi mwenyewe. Kristo Mungu kwa Roho wa Kristo amekuja amekaa ndani yangu. Ndipo Paulo anapozungumza kwenye Wagalatia 2, sio mimi ninaishi bali Kristo
Kristo
Anaishi ndani yangu.
anaishi ndani yangu.
tari.
Asante sana Pastor Caesar kwa kutuelimisha katika hilo, na anatupa muda mzuri wa kuweza kutafakari, na najua watu watatamani sana kuuliza mengi sana kutoka kwako, lakini pia kujifunza.
Yeah.
Pastor Caesar anapokuwa anatoka muda kama huu hapa, anaelekea pale Ilala Boma,
Ilala Boma,
ghorofa ya kwanza pale Hamauris.
Mwalimu House, gorofa ya kwanza.
Yes, anaenda kufundisha haya maneno, lakini pia unaweza ukamcheki kwenye YouTube account yake ni Isaya Neema. Yani hiki ambacho nakiona hapa, akitoka tu hapa baada tu ya masaa 5-6 kinakuwa kiko YouTube, unaweza kuendelea kwenda kuangalia na kujifunza kwa uzuri zaidi. Lakini pia kuna namba zake hapa ambazo unaziona ambazo zitakusaidia wewe kuweza kujiunga kwenye group na kujifunza zaidi kupitia kwa mtumishi wa Mungu Pastor Caesar. Mimi sina la ziada, labda Samuel Sasali.
Nimejifunza mawili leo.
Karibu.
Moja, ile pambio leo ndio pastor amenifungua kwamba kwanza hutakiwi kushangaa kwamba Yesu unamkuta. Sababu kwanza Kristo uko naye. Kwa nilipo obvious atakuwepo. Kwa sasa mimi nikashangaa, yani nashangaa kivuli changu mbona kinanifuata? Kwa hiyo swala kushangaa lazima likome. Yaani nifike mahali leo linakoma kwamba nilipo mimi Kristo yupo.
Sawa.
Kwa hiyo sio swala kumshangaa mbona umenifuata hadi huku.
Sawa.
Itakiwa nishangae kwamba simkuti. Yaani mimi nipo
Sawa.
Alafu yeye hayupo.
afu hayupo, hiyo jambo la kushangaza. Hiyo la kwanza. Kila pili, wakati pastor anafundisha hapa, nimejifunza hizi huduma sio za bando ya siku, bando ya wiki, nini bando ya mwezi. Wamekopi kutoka katika pastor alichokuwa anakisema.
Haiwezekani.
Waisraeli wakachukua damu wanaweka kila mwaka, wanaweka bando la mwaka.
Bando la mwaka.
Hata sasa naenda kupiga bando hili moja tu
Moja
Bando moja la milele.
la milele.
la milele.
Nikipeleka hilo hapo, nikijiunga alichacha.
Alichachi hilo.
We noma sana. Kwa hiyo ukaenda extra mile.
Kwa hiyo pastor kata anahubiri hapa.
Wakapiga ukaenda.
Yesu akasema nataka nipeleke hiyo hapa nikapige finishing. Maana kwamba tukijiconnect ile bando ni la milele.
Bas.
Halina kuunga sijui mwaka, wala kuunga mwaka mwaka.
Halina kutubu asubuhi na jioni, halina nini.
Hilo ukishaunga
Hilo ni hili.
Moja kwa moja.
alichachi.
Asante sana Samuel Sasali.
Hilo la milele mwanangu.
Tutarejea hapa na mtumishi wa Mungu mmoja anayo neno anataka kuzungumza naye, anaitwa Dada Win ama mtumishi wa Mungu Winnie. Winnie tutazungumza naye hapa, lakini pia tutaweza kuzungumza na Esther Kiula anasema ana jambo anataka kuzungumza na sisi. Endelea kuenjoy kwenye Chomoza Clouds TV. Tuandikie maoni yako kupitia 0713 49 41 10. Mimi Instagram ni Uncle Jimmy TZ na Swaiba hapa.
Sam Sasali.
Tunarejea punde.
Nenda nami, nenda nami, nikiwa nawe niko salama Baba, nenda nami, nenda nami Baba, nenda nami.